Leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2019, hapa mjini Moshi mkoa wa Kilimanjaro, kuna kikao kinachowashirikisha wakuu wote wa usalama barabarani katika mikoa yote Tanzania na bara na wadau. Kikao hiki tumekiandaa kwa ajili ya kujipanga kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hiki kipindi ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kipindi ambacho uzoefu umekuwa ukionyesha kwamba kumekuwa na matukio mengi sana ya ajali za barabarani. Pia katika kikao hiki tutafanya tathmini ya maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi, aliyoyatoa wakati wa mkutano mkuu wa viongozi wakuu waandamizi wa jeshi la polisi uliofanyika mwaka huu kwenye bwalo la maafisa wa polisi. Alielekeza mambo ambayo tunapaswa kuyasimamia. Kwa hiyo usimamizi wake tayari tumeshaanza kuyatekeleza. Kwa hiyo pia kupitia kikao hiki tutafanya tathmini tuweze kuona utekelezaji wake tumefanikiwa kwa kiasi gani na changamoto ambazo zilizopo, ili kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6 basi tunakuwa tunajipima sasa kuona kwamba tumefanikiwa kwa kiwango gani. Tumewaita pia wenzetu wa LATRA ambao tunashirikiana nao pia katika masuala ya usafirishaji. Tumewaita wenzetu wa TRA ambao tunashirikiana nao pia katika masuala ya ukaguzi wa magari, usajili wa magari, utoaji wa leseni, pia tuweze kuona changamoto zilizopo na namna gani tutakavyoweza kujiondoa. Vile vile kuna hili suala la madeni, kuna madereva ambao wamekuwa wakifanya makosa ya usalama barabarani. Tunawaandikia zile faini. Wanapewa siku 7 walipe, lakini wengine bado hawataki kulipa. Kwa hiyo tunaweka mkakati wa pamoja kuona namna gani tutakavyoweza kusimamia zoezi hilo ili kuhakikisha kwamba yeyote yule anayedaiwa faini ya kosa la usalama barabarani analipa. Tunajipanga, tunaweka mkakati wa pamoja kuona kwamba vitendo kama hivi ambavyo vimekuwa vikitokea kipindi hiki cha mwisho. Unajua kipindi cha mwisho wa mwaka watu wanasafiri kutoka maeneo fulani kwenda maeneo fulani, wengine kwa kufanya biashara, wengine wanaenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, wengine wanakwenda kwenye starehe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuwa na matukio mengi. Sasa haya matukio tusipoyadhibiti, mwisho wake kunapelekea kutokea kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo tulifanya hivyo mwaka jana, tukafanikiwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa sababu mbinu ya mwaka jana ilitusaidia na mwaka huu tumefanya, ninaamini kabisa kwamba tutapita salama. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi, wapange safari zao, watasafiri tu vizuri salama bila matatizo yote. Na madereva ambao watajaribu sasa kukiuka sheria za usalama barabarani, hilo nilisema na nimekuwa nikilisema mara kwa mara kwamba tuna operation yetu ya nyakua nyakua tayari iko barabarani huko. Kwa hiyo hawatabaki salama. Wajitafakari kabla ya kuanza kuvunja sheria barabarani, wajiulize mara mbili mbili, mara tatu tatu, mara nne nne, mpaka karibu mara kumi kumi, kwa sababu watakachokutana nacho nafikiri hawataweza kusahau. Tutawakamata, tutaweka mahabusu, tutawapeleka mahakamani, na wakitoka huko mahakamani tunafungia leseni. Hatuwezi kukubali Watanzania waendelee kufa, waendelee kujeruhiwa kwa sababu ya madereva wazembe wasiotaka kufuata sheria. Kwa hiyo kwa hili tunajipanga vizuri, na niseme tu kabisa kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri, kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka salama, tunaanza mwaka salama na kuendelea kuwa salama. Niseme tu kwamba kwa kweli hali yetu ya usalama barabarani inaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Mary Kesi, naratibu programu ya usalama barabarani, Shirika la Afya Duniani. Hii ni programu maalumu ambayo tunafanya kazi na Wizara ya Afya tukishirikiana na Jeshi la Polisi, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani, tukiangalia masuala ya sheria na masuala pia ya kimfumo kwa ajili ya kupunguza ajali nchini Tanzania. Tumekusanyika hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, hasa tukifanya kazi na RTOs, ni katika kuendelea kuelimishana, lakini zaidi ya kuelimishana tunapanga mikakati namna gani tunaweza kupunguza ajali hapa nchini, na tumelenga mwezi wa 12 hasa tukiangalia mwezi wa 12 kunakuwa na shughuli nyingi na watu wengi wao wakisafiri kuelekea majumbani kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu. Shirika la Afya Duniani tunaangalia usalama barabarani. Tunaangalia kwa maana ya kwamba vifo na ulemavu unaotokana na ajali barabarani umeongezeka. Takwimu za dunia zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 1,300,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali. Hawa ni sawa na watu 3,700 kwa siku. Kwa Ni changamoto ambayo hatuwezi kuikalia kimya, na ikizingatia hasa mifumo ya afya inaelemewa. Ndio maana mchango wa Shirika la Afya Duniani ni katika kuhakikisha kwamba zinapungua ili kupunguza idadi ya majeruhi, lakini pia kupunguza idadi ya vifo, hasa kutokana na hizi sababu ambazo zinaweza kuepukika. Kwa Shirika la Afya Duniani tangu mwaka 2015 tumekuwa tukishirikiana na serikali, na jambo la kwanza tulilofanya katika kuangalia ni kuangalia sheria zetu za usalama barabarani zina mapungufu gani. Tuliweza kubaini baadhi ya mapungufu na tumekuwa tukifanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba sheria hizi zinarekebishwa, na sasa hivi tuko katika mchakato, serikali iko katika mchakato wa kuifanyia marekebisho sheria ya usalama barabarani, sheria hii ambayo ni ya mwaka 1973. Baadhi ya masuala ambayo tunatamani yafanyiwe marekebisho ni habari ya mwendo kasi, kuna masuala ya uvaaji wa helmet kwa watu wa bodaboda, lakini pia swala la ulevi, kuendesha gari na kulewa ni eneo ambalo tunatamani pia liendelee kufanyiwa marekebisho ili tuweze kukidhi viwango vya kimataifa. Sheria ya Tanzania haiko vizuri katika eneo hili. Watoto wetu pia hawako salama barabarani. Kwa hiyo tunatamani pia masuala ya watoto, hasa uvaaji wa mikanda kwa watoto, viti maalum vya watoto, kutokana na umri wao na udogo wao hawawezi kuvaa mikanda. Hivyo tunaendelea kufanya advocacy, tunaendelea kushauri serikali uweze kuwa na kipengele kinachoangalia viti maalum vya watoto hasa katika vyombo vya usafirishaji. School bus tunafahamu haziko salama sana, kwa ni maeneo mengine ambayo tunatamani hasa yaangalie usalama wa watoto wanapokuwa barabarani.
Kusaidia jeshi la polisi, kitu cha kwanza, kamati za usalama barabarani zina muundo wake, zina muundo kimkoa na zina muundo kiwilaya. Na katika muundo wote ule, kazi kubwa ya hizi kamati ni kutoa elimu na kuainisha maeneo ambayo ni tata, ili angalau basi serikali iweze kuchukua hatua. Kwa mfano miundombinu, kuna maeneo mengine ambayo miundombinu sio rafiki. Basi ile miundombinu ambayo sio rafiki na pamekuwa pakitokea ajali mara kwa mara, kamati zile huwa zinashauri nini kifanyike kwenye maeneo kama hayo. Lakini pia utakuta maeneo mengine, kwa mfano wilayani kule, kuna maeneo ambazo barabara ni za udongo, hazina alama zilizowekwa, lakini zile kamati zilizoko kule wilayani zinaweza zikaainisha maeneo korofi, ili maeneo yale yakaangaliwa na macho mawili ili kuepusha ajali. Maeneo ya mashule, shule zilizoko jirani na barabara, maeneo labda mashine za kusaga zinazopiga kelele pembeni ya barabara, mvuka kwa miguu hawezi kujua mlio wa gari na mlio wa mashine ile inayosaga. Kwa hiyo maeneo kama hayo, maeneo tata, inatakiwa zile kamati za wilaya ziweze kukaa na kuweza kuziainisha ili angalau basi ajali hizo zikaepushwa kwenye maeneo kama hayo. Kazi kubwa ya kamati ni elimu, kutoa elimu kwenye maeneo ya vijiwe, kutoa elimu kwenye maeneo ya mashule za msingi na shule za sekondari, kuhakikisha kwamba hii elimu inawafikia hawa walengwa, hasa watoto, ili baadaye basi kuhakikisha kabisa angalau ajali zinapungua. Hilo nalo ni pamoja na ukaguzi wa magari. Tunasukuma kuweka msukumo mkubwa sana katika magari yakaguliwe, na baada ya kukaguliwa na yakaonekana kwamba yamekidhi haja, basi na yenyewe yanapewa stika ambayo hiyo stika inaonyesha kwamba gari hili lishafanya ukaguzi, limeshakaguliwa vizuri na mtaalamu wa magari, kwa hiyo sasa limeruhusiwa lifanye safari zake. Kwa sasa hivi utaona hasa mkoa wa Kilimanjaro ni mwezi wa wageni wengi kuingia katika mkoa huu. Ni safari zitakuwa nyingi za watu kutoka mikoa mbalimbali kuja mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro nayo kamati yake pamoja na wataalamu walioko hapa, watendaji, jeshi la polisi upande wa kitengo cha usalama barabarani, tumejipanga kuhakikisha kwamba angalau tunahakikisha hakuna ajali zitakazotokea kipindi hiki cha wageni kuingia mkoa wa Kilimanjaro kwa wingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.